Bana, tunaendelea pale pale ambapo tuliishia. Kama hujaona sehemu ya kwanza, basi ingia kwenye channel hii, nenda katazame, alafu je uendelee na mwendelezo huu hapa. Hii ni sehemu ya pili, tunakuja kama hivi. Akashi baada ya kuondoka kwenda chumbani, akabaki hapa Mangli pamoja na Madam Rose. Madam Rose akaanza kumwambia, kwa nini unakuja kuja hapa sasa? Alafu hivi unavyokuja mume wangu ananiuliza, mwisho wa siku atakuja kujua hii siri. Bibia Mangli hakumficha, akamwambia kabisa madam kwamba kiukweli mimi nimekaa huko nimeshindwa. Sasa hivi ninachohitaji mtoto wangu, na Jumapili nakuja kumchukua hapa. Madam Rose akaa anamsihi Mangli pale na kumwambia kwamba asifanye hivyo, maana akifanya hivyo kila kitu kitaharibika, itakuwaje sasa? Lakini Mangli amekaza na huo ndo msimamo wake. Kisha akanyanyuka zake huyo akaondoka. Madamu akabaki kutapatapa tu. Bidada baada ya kuambiwa kwamba ana maswali mengi ya kujibu, ikabidi amfuate mume wake Akashi chumbani huku. Baada ya kufika hapa akaa anajingatangata tu. Akashi akamwambia kwamba we, mbona hukuniambia yote haya? Bidada hakuwa na cha kujibu, ikabidi apige magoti na kuanza tu kumwambia Akashi kwamba hakutaka kuweza kumpoteza, ndio maana hakumwambia. Sasa Akashi akamwambia, unaongea nini wewe? Mamake amekufa kwa sababu ulishindwa kumpa milioni 2 aende akamtibie mamake, alafu sasa hivi unaongea kitu gani? Sasa bidada ndipo anagundua kwamba kumbe bidada Mangli hakumwambia mume wake ile siri ambayo wameitunza miaka yote, na yeye alikuwa anadhani kwamba jamaa anazungumzia labda ile siri ya mtoto. Umeona eh? Bibi Rozi ilibaki kidogo tu ajichanganye mwenyewe. Baada ya kugundua kwamba mume wake hajaambiwa chochote, akaanza kumwambia hicho tu ndo alichokuambia, hamna kingine. Wewe unazungumza nini? Ulitakiwa umpe pesa ili aende akamtibie mama yake. Wewe unazungumza nini? Lakini Rozi ikabidi ambembeleze mume wake na kumwahidi kwamba kesho atampatia hiyo pesa bidada Mangli. Bidada alitoka kule chumbani anashuka hizi ngazi, presha inampanda na kushuka, yaani ili manusura atoe siri mwenyewe. Lakini sasa amegundua mume wake bado hajajua hiyo siri ambayo wamekuwa wakitunza na Mangli, lakini akaa na moja kichwani, ujio wa Mangli hapa mara kwa mara na namna binti anavyokuja sasa itapelekea mwishowe mume wake aweze kujua. Lazima afanye namna yoyote ya kuweza kumweka mbali Mangli. Huo muda ukapita. Zilipita siku kadhaa. Siku moja huyu mtoto alikuwa anacheza cheza hapa na kimdoli. Sasa kile kimdoli kikaa kimedondoka nje ya geti hapa. Bahati nzuri Mangli alikuwa anakuja tena hapa, akaa anamuokotea huyu mtoto hichi kidoli. Kisha mtoto akafungua geti akampatia. Baada ya kumpatia, Mangli akamuomba kidogo azungumze huyu mtoto. Mtoto akakataa na kumwambia kwamba mimi narudi kwa mama, mama ananisubiri. Mangli akamwambia mimi ni mama yako. Mtoto akakataa akamwambia huwezi kuwa mamangu, mamangu yuko ndani. Akamwambia sikiza nikwambie, mimi na wewe tuna alama sawa za kuzaliwa. Umeona hizi hapa? Umeona? Angalia na wewe na mikono yako. Utaona. Sasa wakati mtoto hata bado hajajibu chochote, mama yake akawa anamuita Liz. Mtoto anaitwa Liz. Liz si ndo akamkuta hapa yuko na Mangli. Mangli, nini maana ya kufanya hivi? Bidada akajingatangata tu, hakuwa na cha kujibu. Madam Rose hakupenda kabisa hichi kitendo cha Mangli. Akamfungia geti hapa, alafu akamchukua binti yake hao wakaingia zao ndani. Mangli tumbo la uzazi likawa linamuuma. Huyu kweli ni binti yake, lakini hiki kitendo kinachoendelea sasa hapa hataki, lakini walikubaliana. Sasa bibie uchungu wa uzazi unamuuma, anashindwa kuvumilia, na ndo kama hivi ameanza kumdai mwanae. Kesho yake bana, mida fulani hivi ya mchana, mtoto yuko zake hapa anaangalia TV. Punde kidogo babake akaja. Liz ikabidi amuulize babake, baba, hivi una alama ya kuzaliwa? Alama ya kuzaliwa? Hapana, mimi sina. Kwa nini unauliza? Nimeuliza tu. Hivi ukiwa na alama ya kuzaliwa sawa na mtu mwingine, inamaanisha kwamba huyo mtu ni ndugu yako? Hapana, watu wengi tu duniani wana alama za kufanana, lakini haimaanishi kwamba wana undugu wote. Mimi nina alama hapa kwenye mkono na hapa shingoni. Hiyo inakufanya tu wewe uwe tofauti na watu wengine na kukufanya wa pekee kama jinsi wewe ulivyo wa pekee kwangu. Kwa hiyo usijali. Mtoto alitaka kuhakiki kila alichoambiwa na Mangli ile jana pale getini. Baba mtu akabadilisha bana hii channel, akaweka Voca Simulizi hapa, akaendelea kumsikiliza Puzzle. Umeona eh? Mtoto naye akavunga kwenye kochi. Haya, muda ukapita. Kutokana na kwamba Akashi haelewi kabisa mienendo ya mke wake kwa sasa, ikabidi amfuate mshikaji wake Muro na kuanza kumweleza situation nzima. I say, Muro, mi sielewi. Huyu aliyekuwa house girl wangu miaka mingi iliyopita amekuwa akija pale nyumbani mara kwa mara, na sijui hata wana mazungumzo gani na mke wangu, na nikijaribu kumuuliza mke wangu ananificha, sijui hata kitu gani kinaendelea. Maana ni kama vile watu ambao hawaelewani tena. Muro akamwambia kwamba itakuwa labda huyo house girl anataka kurudi alafu mke wako hataki. Lakini inavyoonekana ni kama wanaficha kitu fulani.
Hivi muhimu sana. Sasa hilo inabidi ujipe muda ili ufanye uchunguzi na nini, utajua huo ndio ulikuwa ushauri wa rafiki yake Muro. Ebana, siku iliyofuata asubuhi na mapema hii hapa, hawa wawili wanatoka kuelekea kazini, lakini wakaona wampitishe na mtoto wao Lizi shuleni. Baada ya kufika hapa, jamaa akawa anamuita bidada Rose awai, maana wanachelewa. Sasa wakati bidada Rose anatoka kule ndani, huku getini nje bidada Mangli naye anaingia anatia maguu hapa. Leo bana hana mswalia mtume. Baada ya kuingia hapa, sikia alichokiongea.
I've come to take my child.
Bidada akawa anamsihi kwa nyuma hapa asiongee chochote, lakini ndo hivyo, bidada Mangli hakutaka kabisa kusikia. Akamwambia kwamba naomba umwambie mume wako kila kitu, leo ndo mwisho wa uongo, ushahidi wote ninao, jinsi tulivyokubaliana mimi na wewe, hatua za ukuaji wa mimba, jinsi nilivyokuwa naenda kliniki, kila kitu ninacho, naomba umwambie mume wako ukweli. Akashi akawa anashangaa, hiki ni nini kinaendelea hapa? Ikabidi amwambie Tito, Tito, hebu naomba umpeleke mdogo wako ndani. We, mimi sitaki mwanangu ampeleke ndani, naondoka naye sasa hivi hapa. Akashi ikabidi amuulize mke wake Rozi, hebu naomba unielezee hiki anachokisema huyu. Bidada ikabidi amwombe mume wake sasa kwa upole tu kwamba baby, naomba twende ndani tukaongee. Kweli wakaingia ndani ili waweze kulizungumza hili jambo. Akashi akamwambia kwamba kama ni muda mzuri wa kuweza kuzungumza ukweli basi ni sasa hivi, naomba muongee na sikiliza. Bidada Mangli akaendelea kugongelea tu hapa, wala haina haja ya kujieleza sana, we mwambie tu ukweli jinsi ulivyo. Madam Rozi maskini ya Mungu analia tu, leo siri yake imebumbuluka, ukweli wote utaanikwa wazi hapa. Madam Rozi hakuwa na cha kusema zaidi ya kumwambia tu mume wake Akashi kwamba amsamehe juu ya yote. Akashi alishika kichwa na kusema da, noma sana. Na kwa kuwa hapakuwa na maelezo zaidi, Mangli akawa anataka mwanae ili aweze kuondoka zake, lakini bidada Rozi akaanza kumbembeleza kwamba kwa nini anafanya hivyo wakati walikubaliana. Huyu mtoto mpaka amefika umri huo anamjua yeye ndo mama yake, ataendaje tena kwenda kumweleza kwamba yeye hakuwa mama yake? Mangli hakutaka kusikia lolote zaidi, alimwambia kwamba yupo tayari kumrudishia pesa zake zote alizokuwa anamtumia, ila kwa sasa anahitaji mwanae. Lakini Madam Rose aliendelea kumsihi pale Mangli aweze kumwachia mtoto tena, hadi akamuomba kwamba basi wamsubiri mtoto angalau akue aweze kuwa mtu mzima, at least wanaweza wakaja kumwelezea huu ukweli na usimharibu kisaikolojia, lakini kwa sasa bado mdogo kuweza kuhendo hili jambo. Sasa hilo swala la kusubiri mpaka mtoto akue, kwa bidada Mangli hakuwa tayari kabisa kusikia. Yeye anachokihitaji mtoto wake tena sasa hivi. Akashi ikabidi aelewe na akaingilia haya mazungumzo, akamwambia Mangli yuko tayari kumlipa mara mbili alichokuwa analipwa na mke wake, ila hayuko tayari kumwona binti yake anaondoka katika maisha yake. Jamani, hivi nyewe wawili mnashindwa kunielewa? Mimi sitaki pesa jamani, nataka mtoto wangu, tena namtaka sasa hivi. Akashi akaona mambo yasiwe mengi bana, ila akamwambia Mangli kwamba sawa, utamchukua, lakini naomba umchukue katika taratibu za kisheria. Bidada Mangli akasema nilijua tu lazima mtaniambia hivyo. Bidada amejipanga, amekuja kabisa na ushahidi wa kisheria, akautoa pale akampatia Akashi. Baada ya kuupitia hivi akaona hamna namna, bidada ana haki zote za kuweza kumchukua mtoto. Sasa hili jambo ilibidi waende wakalizungumze wanandoa huku chumbani. Akashi akaanza kufoka, inakuwaje kwa miaka yote hii amemficha siri kama hii? Bidada akamwambia alifanya hivyo ili kuweza kunusuru ndoa yao. Akashi akaona kwamba hiyo sio sababu na akaanza kumfokea huku akimwambia kwamba anamchukia vibaya mno. Bidada akanyanyuka pale kwa hasira, kisha akaanza kumjibu Akashi, wewe umefanya mengi tu kuliko hata hili, mimi niliwahi kukuchukia. Sasa bidada akaanza kumkumbusha Akashi mambo yake, ulinifanya nikagombana na babangu na mpaka akanifukuza nyumbani, yote ni kwa sababu ulinipa mimba wewe. Nikaanza kuishi maisha magumu wakati ukiwa hauna hela, na siku ya kujifungua ukanitoroka hospitali ukaniacha peke yangu bila hata kunilipia chochote. Mimi nilikuchukia kwa hilo. Bidada hadi akawa analia na kumkumbusha mume wake kwamba mpaka yule mtoto walisababisha akawa tu ni chokolaa mtaani, mpaka leo hajui hata aliko. Anavyosikia amekuwa akifanya kazi ovyo ovyo tu mtaani. Je, nimewahi kukuchukia kwa hilo Akashi? Sasa kumbe hawa waliwahi kupata mtoto bana kipindi cha ujana wao, wakati wanajitafuta hawana pesa, na Akashi alimtelekeza huyu bidada na huyo mtoto mpaka leo hawajawahi kumuona. Sasa Akashi baada ya kusikia hivyo alimwambia tu mke wake haina haja ya kulaumu yaliyopita, yaliyopita sio ndwele, wagange yajayo. Bidada akamwambia kwamba hiki kinachotufanya tutagombana sasa hivi ni jambo ambalo lilishapita. Akashi ilibidi awe mpole. Huku sebuleni bidada Mangli kampigia hadi mwanasheria wake bwana, wamejipanga kumdai mtoto Liz, Lazima waondoke naye leo leo. Itakuwaje? Tuendelee kutazama. Akashi anarudi sebleni hapa, akamkuta Mangli yuko na mwanasheria wake. Kidada kikasimama hapa, baada ya kujitambulisha pale, akamwambia kwamba kenyewe ni kana sheria, kamekuja kwa ajili ya kumsaidia bidada Mangli ili kuweza kumpata mwanaye. Jamaa akazipitia zile dokumenti na nini, na akamwambia kwamba dokumenti ziko sawa, yeye hayuko tayari bana kwenda mahakamani kwa sababu kila kitu kiko wazi, basi haina haja, acha muandae waje wamchukue kesho. Bidada Mangli akafurahi vibaya mno kusikia hivyo. Hawa wawili wakanyanyuka wakawa wanaaga ili waweze kuondoka na kesho waje kumchukua kama walivyokubaliana. Mida fulani hivi ya usiku, Akashi yuko zake hapa sebleni amekaa anawaza vibaya mno. Mtoto ambaye amemkuza na kumlea kama mwanaye leo hii anachukuliwa tu kirahisi hivi. Ile kitu inamuuma sana mshikaji wako. Sasa Tito akaja hapa akaanza kumwambia kwamba bosi, Akashi yuko kimya tu. Tito akaendelea kumuita, bosi, samani, mi ujue nini? Mi naweza nikamuiba huyo mtoto nikakimbia naye ili wasimpate. We niruhusu tu mimi niondoke naye, afu baada ya muda wataacha kumfuatilia. Akashi yuko kimya tu, maana anaona Tito utoto ndo unaoongea hapa. Kesho yake asubuhi na mapema hii hapa imewadia. Bibie Mangli amekuja na mwanasheria wake kuja kumchukua mtoto kama walivyokubaliana. Lakini bidada Rozi roho inamuuma, amemlea huyu mtoto kama mwanaye. Kwa hivyo anamwomba Mangli angalau abadilishe maamuzi yake, amwache tu. Lakini Mangli amekaza, hataki kabisa kusikia hiki kitu na kumwomba mtoto wake aondoke zake. Wakati haya yote yanaendelea, Muro rafiki yake na Akashi wakawa wanaingia hapa. Wa kwanza ni Muro. Baada ya kufika hapa akashangaa kukutana na bidada Mangli. Sasa hawa wawili Mangli pamoja na Muro wanafahamiana, na bidada Mangli akamfata Muro akawa anamnongoneza kumzuia asiseme siri ambayo yeye anaifahamu kati yao. Sasa mtazamaji, kuna siri ambayo Muro anaijua kuhusiana na bidada Mangli, na hivyo bidada Mangli hataki Muro aiseme hapa. Muro akamwambia, aisee, we naomba uniache niongee. Kisha akamgeukia Akashi na kuanza kumwambia, aisee, huyu binti ndio yule binti ambaye ile siku ulikuwa umelewa kule baa, alichukua wauni wakakubeba akaenda kulala na wewe, na aliniambia mimi ana shida na mtoto. Akashi akashangaa, oh, nasema ndio hivyo, mimi aliniambia tu hivyo, na kama yuko hapa kumchukua huyu mtoto, aisee, huyu mtoto ni wa kwako. Sasa umeona mtazamaji, kumbe huyu mtoto Liz ni mtoto halali kabisa wa mshikaji wako Akashi, na hii siri aliyekuwa anaijua ni Mangli peke yake pamoja na mshikaji wake Muro, ila Muro hakuwa anajua kama Mangli anaishi hapa, umeelewa eh? Bidada Rozi akaanza kumwambia Mangli, kwa ulivyoniambia kwamba utanisaidia, utanipatia mtoto, hii ndio njia ambayo ulisema kwamba utafanya. Sasa kama ni mtoto wa mume wangu, kwa nini usiniachie? Kwa nini unafanya yote haya? Kwa nini unakuja kunihukumu na kunichukulia mtoto wangu? Mtoto wa mume wangu si ndio mtoto wangu tu. Baada ya hili jambo kuchukua sura mpya, mwanasheria akamwambia Mangli kwamba waondoke, hii kesi wataenda kutafuta namna nyingine ya kuweza kuidai, lakini kwa sasa hivi imeshindikana. Dada Mangli akawa anatapatapa tu hapa, anaanzaje sasa kumwacha mwanae? Umeona eh? Lakini hawakuwa na jinsi, ilibidi tu waondoke, ndo hao wakasepa. Bana, siku iliyofuata wazazi wamekaa hapa kwenye kochi, story hakuna wala nini. Liz akaja hapa kumletea mama yake kinywaji, juisi fulani hivi ameweka kwenye glasi. Baada ya kumpa, mama mtu akaangalia akaona sasa yeye anywe afu babao yuko hapa tu. Mama mtu akanyanyuka akaa anampa Akashi ile glasi. Akashi akamtizama, akaipokea kisha akaiweka hapa. Alafu akanyanyuka na kuanza kumkumbatia mke wake. Huu ukawa ni muda mzuri kwa hawa wawili kuweza kusameana yale yote ambayo yametokea. Wakakumbatiana pale, wamepitia hizi changamoto wote katika maisha. Haina haja ya kumchukia mwenzake kila mmoja. Wakawa wamesameana na kukumbatiana. Bana, siku zilipita, maisha yakaendelea kama kawaida. Leo Tito amesikia mlango unagongwa, ikabidi aje kufungua aone nani anagonga. Anafungua tu mlango hivi, anakutana na dada mmoja hivi, huyu hapa, akaanza kumwambia, we mwizi wewe, ulifikiri sitakukamata eh? Nimekuja kuchukua pesa yangu. Sasa dogo akawa anashangaa na kumuuliza huyu dada, pesa gani wewe? Unajitoa akili eh? Nataka pesa yangu na hapa siondoki mpaka unipatie pesa yangu. Akashi akasikia, akaja kuuliza kuna nini kinaendelea hapa? Tito akaanza kumwambia kwamba mheshimiwa, huyu ni yule mama ambaye nilikuwa naishi naye mtaani kule, na miaka yote nimekuwa mimi nikijua huyu ndo mamangu, lakini maisha yake naye ndo hivyo magumu tu, nimekuwa nikipambana mwenyewe. Dada kakazana tu hapa, wewe ni muongo, uliiba pesa yangu ndo kaondoka, ulifikiri sitakukamata? Hapa kuna story moja hivi ambayo sote tulikuwa tuijui. Huyu dada Amemlea huyu kijana kama mtoto wake, lakini maisha yake naye ni ya kawaida tu. Dogo alikuwa anajichanganya mtaani anaomba, mpaka kanisani alikuwa anaenda anaombaomba. Na Tito akaendelea kuelezea kwamba mimi nilimwomba huyu dada, basi kama yeye sio mama yangu, basi anisaidie kutafuta mama yangu. Na siku nilivyoondoka ndio leo anakuja hapa ananiambia mimi nimeondoka na shilingi 50,000 yake. Akashi ikabidi aulize ukweli wa hili jambo. Dada akasema ndio, aliondoka na 50,000 yangu. Akashi akaona isiwe kesi, akachukua simu yake kisha akamuuliza dada namba yake ya simu ili aweze kumhamishia hicho kiasi ambacho anadai. Dada akataja namba zake, Akashi akamwekea kile kiasi. Wakati haya yanaendelea, Madam Rose alikuwa chumbani, akafika hapa na kuuliza kitu gani kinaendelea. Akashi akamwambia hata usijali mpenzi wangu, tayari nishamalizana nao, wewe twenzetu turudi chumbani huko. Sasa wakati Madam Rose anaendelea kuuliza hili jambo hapa, alipomwangalia vizuri huyu dada ni kama anamfahamu hivi. Akamuuliza, we sio Eno? Bidada akamgeukia Tito na kumwambia kwamba kwa kumbe umeshampata mamako ndio maana ukaondoka. Sasa Tito akaanza kushangaa, mama gani tena? Rose ikabidi amuulize huyu dada vizuri. Basi bidada akaanza kuelezea akasema kwamba amsamehe kwa sababu alimdanganya miaka yote 16 iliyopita. Madam Rose kama tunavyofahamu aliwahi kupewa mimba na mshikaji wako huyu Akashi zamani kipindi wanajitafuta, na baada ya kujifungua huyu mtoto hakuweza kumwona tena. Kumbe huyu dada Eno alimchukua Tito na kwenda kumlea akiamini kwamba Rose asingeweza kumlea kwa sababu ya hali yake ya kimaisha kwa kipindi kile. Umeona? Na alimuiba bila kumwambia bidada Rose. Bidada Rose miaka yote alikuwa anajua mtoto wake alishafariki, kumbe ndo huyu kijana wa kuitwa Tito. Rose hakukubali, akamfuata bidada Eno akaanza kumzibua vibao pale. Bana, kumbe Tito ni mtoto wao kabisa hawa Akashi pamoja na Madam Rose. Waliwahi kumzaa miaka 16 iliyopita na aliibiwa na huyu dada Eno kwa sababu Eno alikuwa na shida ya mtoto miaka yake yote. Kwa hivyo akaona muibe huyu mtoto awe kama mwanae. Bidada Rose alimind vibaya mno na kuanza kumwambia kumbe umemfanya mtoto wangu miaka yote amekuwa ombaomba mtaani. Kwa nini sasa? I say, ndio ile ukisikia kwamba damu nzito kuliko maji ndio hii hapa sasa. Kijana alikuwa anajua tu anatafuta maisha yake, kumbe alikuja katika familia ya wazazi wake kabisa. Bana, noma sana. Madam Rose ilikuwa ni furaha tu kumkumbatia kijana wake. Miaka yote amekuwa akimtafuta, hakuwahi kumuona, kumbe yuko hai bwana. Akashi akaendelea tu kumshangaa bidada Eno kwa nini alifanya kitu kama hicho. Wakati huo Rose anakumbatia watoto wake hapa. Binti ni mtoto wa mume wake, lakini Tito ni mtoto wa kuzaa yeye pamoja na Akashi. Bana, bidada Eno hatujui hata alienda wapi, lakini tunaonesha hawa wawili furaha ya ndoa ilirejea. Wako hapa sebleni kwenye kochi sasa hivi, amani na tawala. Shida yao ilikuwa ni watoto, kumbe watoto wako nao bwana. Paka na watoto wao wakaja hapa kuja kuungana na wazazi wao, kuja kufurahia tu upendo, furaha pamoja na amani ambayo inatawala kwa sasa katika familia yao. Umeona? Mzigo uko mwisho. Tuambie chochote ulichojifunza kupitia movie hapa. Tukutane wakati mwingine. Hii ni Voca Simulizi, mimi naitwa Puzzle Dice kama kaa. Bye bye.